Kariuki, KTN.
Serikali imeahidi kushikilia msimamo wake thabiti dhidi ya washukiwa wa uharibifu ulioshuhudiwa wakati wa maandamano ya mwezi Juni na Julai. Akizungumza wakati wa mkutano wa jukwaa la usalama kaunti ya Laikipia, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alisema waliohusika hawatasazwa na kulaumu idara ya mahakama na chama cha mawakili nchini LSK kwa kuwatetea washukiwa hao wa uhalifu anaodai walitenda vitendo vya kihuni. Clement Masombo anaarifu.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliongoza maafisa wa vitengo vya usalama kaunti ya Laikipia kwenye kikao cha jukwaa la usalama mjini Nanyuki, ambapo walijadili mambo kadhaa yanayoathiri utoaji wa huduma kwa wananchi. Murkomen sasa ameelekeza lawama kwa idara ya mahakama na chama cha mawakili nchini LSK, akiwakashifu kwa kutetea watu aliowaita wahuni waliohusika kupanga na kutekeleza vitendo vya ugaidi wakati wa maandamano.
What the country has slided to is unacceptable in the name of freedom of expression. That people can carry sophisticated weapons and call and speak in a, it's like a rebel kind of, it's sort of the country is in some part of the country is controlled by a rebel movement of some sort. Now you will see, and I'm telling you, you will see LSK, another civil society organization and opposition running around, and they will start saying, oh, you know, freedom of expression, people must be allowed to wear what they wear, they must be allowed to carry whatever gun, they must be allowed to say what they want to say.
Amesisitiza kwamba serikali itasalia imara na mashtaka ya vitendo vya ugaidi dhidi ya washukiwa waliohusika kwa uharibifu wa taasisi za umma licha msukumo kutoka kwa wanaharakati, mawakili na wahusika wengine.
You want now to tell me that those people should not be charged with the most severe sections of the Penal Code or various acts of parliament, including act that deals with prevention of terrorism.
Hata hivyo, matamshi ya Murkomen yanaendelea kuibua hisia na ukosoaji mkubwa miongoni mwa Wakenya ambao wanasema kwamba Murkomen anakiuka sheria za nchi.
When I say this, they say I'm threatening the judiciary. I'm not threatening the judiciary. I'm saying it as it is. The judiciary must rise up to the occasion and deal with criminals, for suspected criminals, especially of high crimes and organized crimes.
Clement Masombo, KTN.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo tuingie kwenye pumziko fupi. Muda usiokuwa mrefu tunarejea na taarifa zaidi. Kumbuka taarifa